Tetesi nzito zimeibuka zikidai kuwa mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Askofu Josephat Gwajima huenda akajiunga na mojawapo ya vyama vikuu vya upinzani na hata kugombea urais kupitia chama hicho. Habari hizi ambazo bado hazijathibitishwa rasmi zimeibua maswali mengi na gumzo katika duru za kisiasa. Chanzo cha kuaminika kutoka katika moja ya chama pinzani chenye nguvu nchini humo ambacho hakikutaka kutajwa jina lake kwa unyeti wa swala hilo kimedai kuwa Gwajima amekuwa akifanya mazungumzo ya siri na viongozi wa vyama vya upinzani vyenye ushawishi mkubwa nchini. Madai hayo yanaashiria uwezekano wa kuziba na kuhamia upande wa pili, hatua ambayo ingetikisa siasa za Tanzania kwa kiasi kikubwa. Ikumbukwe kuwa Askofu Gwajima aliingia bungeni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 akishinda jimbo la Kawe. Kabla ya hapo alikuwa akifahamika zaidi kama kiongozi wa kidini mwenye ushawishi mkubwa na mhubiri mashuhuri. Kuibuka kwa tetesi hizi kunaashiria mabadiliko makubwa katika mwelekeo wake wa kisiasa ikiwa zitathibitika kuwa ni za kweli. Mpaka sasa Askofu Gwajima hajazungumza chochote hadharani kuhusu tetesi hizi na chama chake cha Mapinduzi CCM pia hakijatoa tamko lolote. Hata hivyo, uvumi huo umekoleza moto wa mijadala, huku baadhi wakiona uwezekano wa kiongozi huyo kutafuta fursa mpya za kisiasa nje ya CCM, huku wengine wakibakiwa na mashaka juu ya ukweli wa taarifa hizi. Endapo tetesi hizi zitathibitika kuwa ni kweli, itakuwa ni pigo kwa CCM na itabadilisha kabisa ramani za siasa za upinzani nchini, hasa ikizingatiwa ushawishi mkubwa wa Askofu Gwajima kwa jamii. Hali inazidi kuwa tete na macho yote sasa yanaelekezwa kwa Askofu Gwajima mwenyewe ili aweze kufafanua ukweli wa jambo hili.